Kwa sababu mimi na imani tulivyokwenda tukaajiriwa sote tulisomewa sheria za utumishi wa umma. Na moja kati ya sifa ya mfanyakazi ni kuja mapema, saa 1:30 mnatakiwa hapa tushafika na kuondoka saa 9:30. Hili linajulikana. Nafikiri mlipata tetesi kwamba nilikwenda kwenye ziara ya ZBC kule. Siku ya pili watu wakaja mapema sana huku. Si huku tukote, manake mpaka zangu katu wakanyanyilia na buku kule. Tukakata kwanza, tukasema hivyo siku tu tutashtukiza tena. Najiepushe sana kuharibiwa faili lako ikawa mna barua ya onyo. Hicho kitu kiogope sana katika maisha yako.
Akitako baba.
Na sheria zamani, ile saa moja tu ukichelewa basi unakatwa mshahara, ndani ya mshahara wako unakatwa ile saa ambalo umechelewa. Na ndio ilivyokuwa sheria. Na namshukuru sana na nampongeza sana huyu aliopewa kazi ya hili daftari. Kwa sababu mie na yeye, mie nilikuwa sijui, nilifikiri mtu anakuja kuandika tu. Kumbe ana kalamu yake mkononi anasubiria apige mstari na mimi napiga mstari. Mimi namwambia karibu. Alikuwa anasubiria daftari nataka nipige mstari tena kwa time yani. Yaani hicho nampongeza. Na nimekuja watu wazima ndio walikuwa wengi hapa. Na kwa sababu wao wanajua yale maadili ya kazi zao. Na waangalieni ndani ya mafaili yao, hutokuta barua ya onyo kwa mtu mzima. Lakini hawa vijana wa leo hao hawatimizi miezi mitatu, wengine watakuwa na mabarua. Na kwa sababu maadili ya kazi hamuyataki. Tusisite kuchukua hatua. Meneja, usiogope, usiwe na rushwa ya muhali. Ukimfeva mtu humu hatuendi. Na uzuri wake usiweke bias katika wote hawa. Wote waeke kitu kimoja. Usibague huyu wampenda, huyu wamchukia. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Wengine bado wadogo, hawa ni ajira za juzi tu. Ukikosa kuwafuatilia hawa mapema, watakuja kushinda. Sasa utakuja taka uje uwabane hawa wasiweze tena. Lakini ukiona sasa barua zinakwenda, kila mmoja atajirekebisha.
Trend inaonyesha kila siku, kila siku ya Mungu. Na sitaki hapa kuomboa watu. Kuna watu wanachelewa. Na naweza kuwataja majina, sitaki kuwataja majina leo na wastiri. Mnajijua. Kwa hiyo kama tukiona meneja hawachukulii hatua wanaochelewa consistently, yani kila siku anachelewa na hakuna taarifa kwako bosi, au si watu wa vitengo vyao. Yeah, unamuuliza mtu fulani kwa nini amechelewa? Ah, sina taarifa. Meneja huna taarifa, mchukulie hatua kwa mujibu wa sheria. Na hatua unazo hatua za utumishi, kanuni za utumishi. Onyo la kwanza ukichelewa kama hamjui, unapewa onyo la mdomo. Bwana umechelewa na kuonya. Onyo la pili unapewa barua ya maandishi na unatakiwa ujieleze. Onyo la tatu unapewa barua ya onyo kali, karipio kali. Onyo la nne unafukuzwa kazi. Na hakuna kitu kibaya alichokisema katibu kama kuchafuliwa faili. Barua ikiingia kwenye faili, mambo yako yote fanya. Yako mambo ya kuja kuteuliwa na kupandishwa nani huko mbele, unaangalia faili linasemaje.
Zile nasaha ambazo tuliopewa na Mheshimiwa Katibu na Katibu tuzifanyie kazi. Wao wamekuja kusisitiza, lakini napokutana na nyinyi hayo yote siku zote nayazungumza. Siku zote nayazungumza haya haya. Wao wamekuja kushindilia zaidi pale napokueleza kwamba labda mlikuwa mnaona nilikuwa nasema mimi labda kwa utashi wangu au kwa mapenzi yangu, kwamba leo si utashi wangu wala si mapenzi yangu, ni majukumu ya kazi ambayo nimepangiwa ni kusimamia nyinyi kwamba tuyatekeleze. Kwa hivyo naomba nasiana kwamba tuyachukue majukumu tuliopewa au maelezo tuliopewa, tunafanyia kazi na tuyazidishe pale tulipo, ambapo mtu kama uwezo wako ni hapa, basi ukizidisha zaidi ni vizuri zaidi, na kwa utaonekana na mfanyakazi kwa ufanisi zaidi. Kikubwa zaidi ni ushirikiano.
Ni ushirikiano tu wa kazi, majungu tu sasa hivi si majungu, si pahala pake. Tuachane na majungu, nani ana hivi, nani ana vile. Sisi tumekuja kufanya kazi, na wafanyakazi ukikaa pamoja huwa ndugu, maana uko nyumbani muda mdogo unaokaa kuliko unaokaa kazini. Kwa hivyo nikusihi tu sana, kikubwa ushirikiano kwenye kazi, basi tuwe pamoja sote, si kike si kiume kwenye kazi.
Nishukuru kwamba bado tumo katika muendelezo wa yale yale ambayo maagizo ya Mheshimiwa Rais kushughulikia nidhamu ya wafanyakazi, ambayo siku ya leo tupo hapa katika uwanja wa Amani na tumekuja mapema kuangalia mahudhurio ya wafanyakazi na vipi jinsi ambavyo wanafanya kazi, lakini kwa kweli ni hali ya kuridhisha kwa sababu Wengi wamefika mapema, mimi mwenyewe nimepiga mstari saa 1:30, lakini wamefika mapema, na wale ambao hawajahudhuria ni kwamba tayari nimepata taarifa zao. Kuna kama 6, wengine ni wajawazito ambao wamejifungua, wengine ni wanalikizo, wengine wako masomoni. Lakini kwa kweli ni hali inaridhisha, wafanyakazi sasa wameanza kujielewa na kufika kazini kwa mapema. Kwa hiyo ninachowaomba wafanyakazi sio kwamba labda wananiogopa mimi, wanamuogopa Mheshimiwa Rais au wanamuogopa Mheshimiwa Waziri. Hichi waone kwamba haya ni majukumu yao ya kazi, kuhakikisha kwamba wanakuja kazi mapema, lakini wanapofika kazini wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma zinavyoongoza. Mimi niwapongeze sana leo wafanyakazi wangu wa kiwanja hichi cha Amani, na waomba kwamba wasisite na wasione kwamba labda ugeni huu ni kwamba kipindi hichi wanafanya kwa sababu ndio tuko katika observation tu, lakini wajue kwamba ni majukumu yao ya kazi.
Ziara ya leo kwa kweli nilikuwa sijui kama leo katibu wetu atakuja hapa, lakini nimeichukulia kama kwa mshtuko ambao ulikuwa mkubwa, kwa sababu kama mimi mwenyewe nilikuwa katika mazingira yangu ya kufanya kazi kuelekea upande fulani hivi, nimemuona kwa kushtukiza. Kwa hiyo ikiwa kama tumeipokea kwa furaha, lakini pia tunamshukuru kwa kutuletea, kwa kuja hapa na kutupa nasaha mbalimbali kwa sisi wafanyakazi. Tunamshukuru kwa hilo. Wito wangu kwa wafanyakazi wenzangu, tujitahidi kuja mapema na kufanya kazi inavyowajibika na kwa ufasaha zaidi.
Vijana ambao sasa hivi wameajiriwa wafate kama zile nyayo ambazo sisi watu wazima toka tulikotokea tunavyofanya na tunajitahidi, na wao wafate ule mwamko. Mtu ameambiwa kazini kwa wakati alioandika, anafika muda wake ule ule, na unapofika sio unapofika umekaa muda wako wa kazi, unapofika unafanya kazi zako kama kawaida. Mimi namshukuru Allah mpaka hapa nilipofikia, maana hivi sasa kazini sijui ndio kama hivyo miaka nilikwambia, lakini sijapata hata kupatiwa barua labda chafu au na wenzangu tunaishi vizuri, tunakwenda vizuri. Na wao watoto ninaomba nao hao wanaokuja sio hapa tu, sehemu zote waheshimu watu wazima kama alivyozungumza dada yangu Bi Salma, majungu. Sasa ile kufuatilia huyu hivi hivi na hivi tutakuwa hatuendi, lakini kubwa la kufuatilia ni kazi, sio majungu. Majungu hayajengi, na wakubwa wetu tunashukuru, maana kama hivyo wanavyotufanyia kutushtukizia, mimi nimependa sana na ninapenda. Kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe uongo pengine ilikuwa nyuma huko nishaanza kuregeza, basi uongo utazidi kukaza. Hilo ninaloomba wazidi, na wala sio nini, hawatupi adhabu, wanatuendeleza tuzidi kufanya kazi. Kwa hiyo hizi ziara mimi wala hazijani kera, wazidi kutufuatilia, maana huku nyuma bado tuna watoto wanataka mwamko, na sisi wazee tutakuwa tuko nyuma yao, tunazidi na mabosi wetu nao tuliokuwa nao, inshallah tunashukuru wanatuendesha vizuri.
Yaani leo imeleta faraja kwa wafanyakazi wote. Leo tumefurahi, tunampenda, tunampongeza. Tena leo kaja surprise bila kujua, saa 1:30 up to 8, na watu wote walikuwepo, wafanyakazi wote, yeye mwenyewe hakuamini. Kwa hiyo mimi leo ninampongeza tena sana kwa dhati. Uongozi huu hauja kutokeza katibu mkuu kama huyu, anaranda, anatembelea kila idara, maanake leo wenyewe tumeganda. Kwa hiyo tunampongeza kwanza, ana maneno mazuri, ana hekima, ana busara. Na unauliza huko nyuma alikoko wapi hakuonekana huyu mtu? Kwanza anatetea haki za wafanyakazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.